Boss ondoka.
Mimi sijacheka kiamungu, sijacheka.
Oya huko. Utaanzia na mlangoni afu ndo utageukia tena kuambia mpaka mwishoni. Usicheke sasa. Nachukua close up yako.
Ulale na panga.
Stand by. Action.
Nimeshachoka hivi visanga vya nyumba hizi za kupanga. Watoto wanaacha shule wekisa mdundiko na ganja.
Kati ya mwisho iliisha ni kwamba Majukusu ulimshika huyu Mariamu mlangoni hapo.
Polisi wamechoka wakikamata wanagonga tushamba.
Unamsukukuza atoke nje, ndo kati ya mwisho.
Yule kazidisha wizi kisa mapenzi jamaa.
Mabegi yake yote natakiwa nayo hapo.
Vitu vya kishirikina hivyo.
Kama unaweza kuona director anafanya kazi ya kuandaa kitu fulani kwa ajili ya madam wetu hapa. Madam, unaweza ukasogea kidogo?
Mshirikina huyo.
Sasa mimi najiuliza director ashafanya kazi saluni.
Sasa naye mchungaji tena anaanza kucheka.
Bwana unanifuta uchawi wangu nini?
Ah, kumbe wewe ndo mchawi.
Kunigusagusa.
Ya, naomba niulize swali. Huyu director ashafanya kazi saluni? Mbona anajua kuchana vizuri hizi nywele?
Itakuwa.
Director itakuwa mchawi.
Amejuaje kama nyuma kinakuwa kirungu?
Alitumwa kuku kusafisha nyota, mganga kachukua kuku kageuza mboga, kapora mme wa mtu kamgeuza rofa, watoto wanateseka wanakosa soma mama. Ayo mbona 9 10 bado jaona, visanga vya watu wanashinda.
Hiyo. Kama mnavyotuona hapa ni AJ Family, tupo katika kuandaa project ambayo tayari mmeshaanza kuiona, kwa hiyo tunakuja muendelezo kama kawaida yetu. Hatujawahi kukosea.
Wakikamata wanagonga tushamba, polisi wanagonga, yule kazidisha wizi kisa mapenzi jamaa.
JB Master ya
Yeah, shout out toka JB Master. Yeah.
Inanichosha, nataka kuhama jama.
Eba, mambo vipi mdau wa AJ Family Creation, lakini pia mfuatiliaji wa tamthilia ya Kisanga. Mimi naitwa Kwasa Ismail, lakini ni production manager and line producer katika AJ Family Creation. Naam, na katika tamthilia yako ya Kisanga nimecheza kama Ben. Kisanga ni tamthilia fulani ambayo inaongelea maisha ya uhalisia katika jamii, yani yale maisha ya kiswazi, changamoto wanazopitia watu ambao wanaishi katika maisha ya uswazi uswazi. Ya mpaka sasa tamthilia ya Kisanga imetoka sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne ambayo inapatikana mjini YouTube katika channel yetu ya AJ Family Creation. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye other social media kama TikTok, Instagram, Twitter as AJ Family Creation. Cha kufanya kila unapoenda, share, comment, like and subscribe ili uendelee kupata uondo huu wa Kisanga. Usiache kufuatilia Kisanga Series. Ciao.
Okay, naitwa Anastasia Mpina. Kwenye filamu ya Kisanga nimeigiza kama mama mwenye nyumba na pia mjumbe. Sini ambayo nimeipenda na kuifurahia ni sini ambayo nimeigiza kama mchawi. Kiukweli ilikuwa ni nyepesi, lakini pia ilikuwa na ugumu wake kwa upande wangu. Lakini kiukweli nimeipenda na nimeenjoy. Vile vile katika uhusika wa ujumbe nimeufurahia na nimeperform vizuri kwa upande wangu ninavyoona, na hata mashabiki zangu kwa kweli hilo swala na hisi wanaona liko wazi, kwa sababu ni maisha ambayo halisi ya Uswahili ambako ndiko nakotokea. Hivyo nawashauri watu wote ambao hawajaona filamu ya Kisanga wasisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, tunapatikana kama AJ Film Creation. Wa enjoy.
Hey, mambo vipi? Kwa jina naitwa Ashraf Ashir, ni member wa AJ Family Creation. Na katika tamthilia ya Kisanga binafsi nimecheza kama Sudi. Sudi ukimcheki mle ndani ni mtu ambaye ana harakati nyingi za ugaigai, naweza nikasema zile harakati ambazo naweza kasema yani zile harakati ambazo mtu yani ni za si unaweza ukawa unanielewa vitu kama hivyo. Na binafsi yangu naweza nikasema katika sini ambayo kidogo imenipa changamoto kuifanya ni ile sini ambayo nimetakiwa nivae dela pale ambapo naonekana nimefumaniwa fulani, afu yule manzi ananiambia kwamba unatakiwa uwe shoga yangu. Ile binafsi imeweza kunifikirisha kutokana na niliwaza jamii yangu itanichukuliaje, lakini kwa sababu mimi ni msanii natakiwa kufikisha ujumbe katika jamii, ilibidi niifanye. Na katika sini moja ambayo ni pendwa kwangu, sikuicheza mimi, lakini ni ile sini ambayo watu wengi ambao wameweza kuipenda katika episode ya kwanza, ile ya mwizi kamwibia mwizi, ile sini ambayo mimi naonekana baada ya kumwibia yule Juma, afu Juma ameamka pale, Hana hela hana nini, kwa hiyo aka kama anataka kulipiza kisasi hivi, kwa hiyo akapita akaiba nguo. Kwa ile scene si ambayo mimi nikiangalia nasema ndugu yangu kwamba AJ Family Creation ina vipaji vingi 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 sana ambavyo dunia nzima nahisi inatakiwa iweze kuviona. So cha kuwashauri na watu watazamaji wetu kwamba wasiache kusubscribe, kulike na kushare katika ukurasa wetu wa YouTube pale kama AJ Family Creation, na pia tuna page zetu Instagram, Facebook pamoja na pale TikTok kama AJ Family Creation. Msiache kutusupport kwa sababu tuna vitu vingi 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 sana. Cheti changu kinasoma Ashraf Ashir. Yeah, asante.
Hello, kwa jina naitwa Agnes Azisala katika filamu yetu ya Kisanga. Mimi ni member wa AJ Family Creation. Katika filamu yetu ya Kisanga ni filamu ambayo inaelezea maisha halisi ya Uswahilini pamoja na changamoto zote ambazo watu hawa wanakumbana nazo katika jamii hiyo. Kwa upande wangu mimi sini ambayo ilikuwa ngumu katika kuigiza ni ile sini ya makaburini. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya mazingira halisi ambayo sini hiyo ilitakiwa kuweza kurekodiwa. Ila nashukuru Mungu vyote viliweza kumalizika na kuweza kufanya kama kwenye script ilivyokuwa inasema. Si nyepesi kwangu ilikuwa ni ile ya kula kachumbari na Sudi, ndio ilikuwa si nyepesi kwa upande wangu. Pia na si nyingine ile ya Mina Sudi kukimbizana kule mtaani kwamba hela zake wanapeleka wapi, kidogo pia ilikuwa ni nyepesi. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wote ambao mmeweza kufollow, kucomment pamoja na kulike katika ukurasa wetu wa YouTube na kuweza kutoa mawazo yenu juu ya filamu yetu ya Kisanga. AJ Family Creation inapatikana katika kurasa zote za kijamii, TikTok, Instagram, Facebook. Pia msisahau kuweza kulike na kushare na kucomment katika movie yetu ya Kisanga ambayo kila ikitoka, kila episode lazima tuweze kuiweka pale YouTube. Asanteni.
Kwa majina naitwa Rauhia Ramadhani, ni mwanachama wa AJ Family na nimeigiza vipande vingi vya tamthilia ya Kisanga. Katika tamthilia ya Kisanga nimependa pale ninavyowaumbua watu na ninavyoongea na mama pale kuhusu kusoma. Katika tamthilia hii kipande nilichokiogopa ni kile kipande cha makaburini. Yaani sikutegemea kama nitaweza kuifanya pale tamthilia ya makaburini, lakini Mungu ametusaidia, tumeshuti, tumemaliza na bado ataendelea kutusimamia. Yaani ataendelea kutusimamia kwa popote tunapoenda, na tutashuti na tutamaliza tamthilia yetu salama. Na msisahau kusubscribe katika tamthilia yetu ya Kisanga katika mtandao wetu wa YouTube. Msisahau na msisahau kucomment.
Kwa majina naitwa Salama Shamte, ni mwanafamilia wa AJ Family, na katika movie yetu ya Kisanga nimeigiza kama Mama Sofia. Kuna sini kadhaa ambazo zilinipa changamoto, yaani hasa ni ile sini ya makaburini, kiukweli ilinipa changamoto, lakini kutokana na script yenyewe ilikuwa imeandikwa hivyo, kwa hiyo sikuwa na jinsi. Kiukweli nilikataa kabisa, nilikataa kutokana na script yenyewe ilivyoandikwa, ikanibidi tu iwe hivyo, lakini changamoto ni nyingi na pia kuna raha yake. AJ Family tunapatikana kupitia mitandao yetu kama Instagram, YouTube, Facebook, TikTok.
Kwa majina yangu naitwa Charles Jackson na kwenye tamthilia nzima ya Kisanga nimecheza kama Pastor J au Mchungaji J, lakini kama unafuatilia kazi zetu za AJ katika filamu ya Death Side nimecheza kama Steve, na katika Kisanga unanipata tena kama Pastor J. Kiukweli katika tamthilia hii ya Kisanga nimefurahishwa sana na mama mwenye nyumba. Kama unakumbuka katika kipande kile mama mwenye nyumba alivyotoka na panga pale, kiukweli maombi yote yaliporomoka na nikashindwa nianzie wapi, lakini kwa sababu ya maelekezo ya script niliweza kucheza vizuri na kuhakikisha kwamba kile kipande kinapendwa na watu. Kiukweli mama mwenye nyumba ametisha sana katika series nzima ya Kisanga, zaidi zaidi director ambaye ni Mr. JB kwa kazi nzuri kuhakikisha kwamba kwa njia yote ile tumeweza kufanikisha episodi hii kukamilika. Kiukweli haikuwa rahisi kwa sababu changamoto zipo za hapa na pale, tukiwa location, mambo mengi, njaa, uchovu, lakini kiukweli Director ameendelea kuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba kazi inakamilika. Nikusihi tu ndugu mtazamaji uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo katika channel yetu kule YouTube kwa jina la AJ Family Creation, na ukifika kule usisahau kusubscribe, kucomment, na sisi tutaona nini maoni yako, wapi tuboreshe na wapi turekebishe zaidi. Cha msingi tunahitaji support yako. Asante.
Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa AJ Family Creation? Mbele yenu hapa ni mimi kijana naitwa Hussein Kasim, kijana ambaye najihusisha na mambo ya actor na nipo katika kikundi cha AJ Family Creation, kikundi ambacho kinahusika na mambo ya kwa act movie mbalimbali. Kikundi hiki kimeanzishwa na director anaitwa JB Master au Justin Mshana ambaye ndio kiongozi wetu. Tumefanya movie mbalimbali ila kwa sasa kuna episode zinaendelea mbalimbali za Kisanga. Imetoka episode ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Zinapatikana pale mjini YouTube. Tamthilia hii ya Kisanga ni tamthilia fulani hivi inahusisha mambo ya uswahilini sana, mambo ya uswahilini, maisha magumu. Mimi katika tamthilia hiyo nimehusika kama kijana anaitwa Karim. Pale nimehusika kama kijana ambaye nina maisha fulani hivi magumu. Mapenzi yananigonga kichwa. Hivyo yani, si unaelewa maisha mtaani, ila ndio hivyo. Ni tamthilia nzuri kweli, nisimalize uondo, ila ukiingia kule mjini YouTube ukiangalia utaipata kwa vizuri kabisa. Usisahau kwenda kulike, kushare na kusubscribe katika akaunti yetu ya AJ Family pale mjini YouTube. Pia tunapatikana TikTok, Twitter na IG, pale tunapatikana at AJ Family Creation.
Kwa jina naitwa Rehema Milia. Katika tamthilia hii ya Kisanga najulikana kama Subira, mke wa Karimu, kama mnavyoona pale kilipigwa cha mkeka pale nini. Katika tamthilia hii mtu ambaye amenivutia ni mama mwenye nyumba jamani. So kwa kupaa kule kulaza watu makaburini. Asini ambayo nimeipenda ni ile ambayo tulikuwa tunakula na mume wangu, afu ananiuliza si hela umetoa wapi, wakati tayari ashakula ameshiba, kaunganisha matonge. Alafu baadaye ndo anauliza eti hela umetoa wapi. Si ni ngumu ile ya kufumaniwa pale na kufungishwa ndoa ya mkeka. Kwanza alinipiga na panga kweli yule mshikaji bana. Yule mjomba alinipiga na panga kweli pale. Kwa hiyo yani ilikuwa sio kuigiza, ile niliugulia reality jamani. Kitu kingine nilichokipenda ni pale Sudi alipokimbia na dera. Yaani pale nilipapenda sana. Usahau ku like, ku comment, ku subscribe katika akaunti yetu. Tuna akaunti ya Instagram, kuna page yetu Facebook, pia kuna YouTube. Bye.
Hello, kwa majina naitwa Mariam Shabani Mwakiazi, ni mwigizaji katika filamu ya Kisanga. Ni mwana group ya AJ Family Creation. Kama mlivyoona tulianza na Decide, sasa hivi tupo kwenye Kisanga. Experience yangu ya Kisanga ni kubwa sana. Kwanza kama familia tuna enjoy, tunafurahi, tunakosea, tunakoseana, yani hivyo mambo yanakuwa mazuri, tunasameheana. Katika hii filamu ya Kisanga mimi nimecheza kama Aisha. Aisha mwenye matatizo yangu mjini, mwenye mapenzi ya Kisanga. Na mume wangu Yusufu namlea vizuri, namosha miguu kama mlivyoona. Kwa mtu niliyempenda hasa aliyenivutia na anaendelea kuniinspire kwenye hii movie ni Ashrafu. Yaani pale alivyoigiza aka Sudi, mjue ni Sudi pale alivyosema, "Hey, shoga yangu, anamchokoza Beyonce ya mtaa." Yaani alinifurahisha sana sana kusema kweli. Nilivyovalisha dera akakimbia pia alinifurahisha. Kingine sini kwa kweli kwa ngumu, sini ya kibao. Ni kibao kabisa unakiona kinakuja hiki hapa. Alafu unaambiwa usikikatae hicho kibao. Sini nyingine nguo. Nguo kukata pale nini kuchomwa kisu na yenyewe ilikuwa ngumu. Sini leo nifurahisha, ni sini ile ya kuamshwa asubuhi asubuhi. Mimi sipendi kuamka asubuhi kusema kweli. Naamkaga saa 5 5 saa 6. Kwa hiyo swala la kuamshwa asubuhi kupewa vitafunio na mume wangu ilinikera, na ndo sini ambayo nilipenda kwa upande wangu mimi hapa. Na ndio ilikuwa nyepesi sababu mdomo ule ninao na gubu lile ninao la kutosha. Pia nawakumbusha tu msahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na pia tuna page yetu Facebook, tuna account yetu Instagram, follow. Pia tuna YouTube channel, mkasubscribe. Tunawapenda sana. Tukutane episode 5.
Kwa majina naitwa Ibrahim Steven Samuel, ni mwanafamilia mpya wa AJ Family Creation. Nimekuwa nikiwafuatilia kwa muda mrefu, kazi zao ni nzuri na zikubali sana. Nimekuwa nikifuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AJ Family Creation.
Nikavutiwa na kazi zao. Kazi zao ni nzuri sana. Kazi yao ya kwanza ile ilikuwa Decide, ndo na kazi yangu ya kwanza kuifuatilia kwa AJ Family, lakini pia kuna movie mpya wanaendelea nayo, tamthilia ya Kisanga, ni nzuri na ni kali sana kwa kweli, ilinivutia mpaka nikavutika kujiunga na familia hii nzuri. Walinipokea kwa upendo, ni familia yenye upendo, yenye amani, tunafurahiana, tunaishi kama ndugu. Kwa kweli najivunia kuwa kwenye familia kama hii. Na kukaribisha hata wewe ndugu mtazamaji, usiache kufuatilia kazi za AJ Family. Ni kazi nzuri sana, utajifunza hapo mambo mengi. Usisahau kusubscribe channel yetu na nikushukuru, asante sana, endelea kutufuatilia.
Nyumba hizi za kupanga. Watoto wanaacha shule we kisa mdundiko na ganja.
Ah, niambie leo umepata kisanga gani? Mpaka umevaa hilo dela na mtandio hapo peku peku. Nini shida hiyo?
Kwanza mimi mwenyewe sielewi. Yaani mimi nimeamua tu niache ugaigai ule. Nikaanza kufanya biashara zangu bwana za perfume pale vimafuta. Ile nyumba niloingia ndio kisanga chenyewe mwanangu.
Mgango umeniua. Washa!
Mtani kwetu kitaka lala pembeni ulale na panga. Nimeshachoka hivi visanga vya nyumba hizi za kupanga. Watoto wanaacha shule we kisa mdundiko na ganja. Polisi wamechoka wakikamata wanagonga tushaba. Yule kazidisha wezi kisa mapenzi jama, bebe anataka hela kusuka na mselahana. Hivi vimbwanga vinanichosha, nataka kuhama jama. Kisanga. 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 Alitumwa kuku kusafisha nyota, mganga kachukua kuku kageuza mboga, kapora mme wa mtu kamgeuza rofa, watoto wanateseka wanakosa soma mama. Ayo mbona 9, 10 bado jaona, visanga vya watu wanashinda kangara, kakopa vikoba pesa ameenda kununua dera. Watoto wanaacha shule we kisa mdundiko na ganja, kisa mdundiko. Polisi wamechoka wakikamata wanagonga tushaba. Polisi wanagonga, yule kazidisha wizi kisa mapenzi jama, bebe anataka hela kusuka na mselana. Hivi vibwanga vinanichosha, nataka kuhama jama.